Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'du. Alfaidatu athamina, faida ya nane. Amenukuu Sheikh Muhammad ibn Salih al-Munajjid rahimahullahu ta'ala kutoka katika kitabu cha Lataif al-Ma'arif cha Ibnurajab al-Hanbal, akisema, anasema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Munajjid, siyamu shahri Sha'bana afdalu min siyami al-ashhuri al-hurum, kufunga mwezi wa Shaaban, funga ya Shaaban ni bora kuliko funga katika miezi minne mitukufu ambao Dhulqa'da, Dhulhijja na Muharram na mwezi wa Rajab. Funga katika hii miezi minne ni bora zaidi, kufunga katika hii miezi minne si sawa na mwezi wa Shaaban. Yani funga ya mwezi wa Shaaban ni bora kuliko kufunga ndani ya miezi hii minne. Kwa sababu gani? Lianna shahra Shaabana ma'a Ramadhana, kwa sababu mwezi wa Shaaban pamoja na Ramadhani bimanzilati sunani rawatib, inachukua daraja ya zile sunna za kablia na baadia maa alfaraidh, pamoja na zile ibada za faradhi. Yani ibada ya funga ya Ramadhani ile ni ibada ya faradhi. Kufunga kabla ya Ramadhani ukafunga ndani ya mwezi wa Shaaban ni sawa sawa umeswali zile sunna za rawatib, ni sawa sawa umeswali kablia, sawa sawa umeswali sunna zile ambazo zinakuwa kabla ya ibada ya faradhi au baada ya ibada ya faradhi. Akasema fahuwa multahiqun bil faraidhi fil fadli, kwa sababu hizo sunna za rawatib zinaingia katika ubora kwa kuungana kwake na faradhi, zinaingia katika ubora pamoja na zile ibada za faradhi. Kwa hiyo Ramadhani ni bora na mwezi kabla ya Ramadhani ni mwezi wa Shaaban. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani unaingia katika ubora kwa sababu umefuatana na nini? Na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kama vile ambavyo zile sunna za kablia na baadia zinakuwa bora kwa kuambatana kwake na zile ibada za swala za faradhi. Wa kama anna sunana rawatiba afdalu min at-tatawwu' al-mutlaq bis-salah, kama vile ambavyo zile sunna rawatib zinazokuwa kablia na baadia ni bora zaidi kuliko mtu kuswali sunna tu za kawaida ambazo hazina mafungamano ya wakati na sehemu maalumu. Fakadhalika siyamu ma qabla ramadhana wa ba'dahu afdal min siyami ma ba'dahu minhu, vile vile kufunga funga inayokuwa kabla ya Ramadhani na funga inayokuwa baada ya Ramadhani ni bora zaidi kuliko kufunga funga katika maeneo mengine. Unaona fadhila za Shaaban, kama ambavyo unaona funga baada ya Ramadhani ambao ni sita, mtu akifunga sita zile za mwezi wa Shawwal anaandikiwa amefunga mwaka mzima, anakamilisha idadi ya kufunga mwaka mzima. Kwa hiyo funga inayokuwa kabla ya Ramadhani na funga inayokuwa baada ya Ramadhani zinaingia katika ubora kwa sababu zinaandamana na mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo funga hizi zinakuwa ni bora kuliko funga za ile miezi minne mitukufu.